Kondakta wa daladala atoroka na simu ya abiria. Imeandaliwa na Issa Mnally kwa kushirikiana na Richard Bukos, inasomwa nami Felista Masai. Kondakta wa daladala inayofanya safari zake kati ya Buza na Charambe Magengeni jijini Dar es Salaam amefanya tukio la aina yake baada ya kumwomba abiria simu ili azungumze na jamaa yake kwa madai kwamba simu yake haikuwa na salio, lakini baada ya kupewa simu hiyo akatokomea nayo kusikojulikana na kusababisha kizaazaa kwa abiria mwenye simu, dereva pamoja na abiria wengine. Waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnally walikuwepo eneo la tukio na kushuhudia kisa hicho cha aina yake, ambapo walianza kwa kumhoji Omary Shaaban, abiria aliyechukuliwa simu yake.
Omary Shabani. Naitwa Omary Shabani. Nilikuwa naelekea Zakhem. Konda akanambia nimwazime simu.
Gari umepanda wapi?
Gari nimepandia Tandika.
Unaenda wapi?
Zakhem. Akanambia nimwazime simu kwa mtu anataka aongee naye, hana salio. Kwa kuwa ni konda gari na nikampa simu, kwa najua anatumia narudishia simu yangu. Nilipompa simu, afika pale Zakhem kashuka. Aliposhuka ameenda kuongea na dereva wake. Wameongea na dereva, mwisho siku akatoka. Tunamuuliza dereva konda yuko wapi, anasema ameenda chooni. Tumeenda chooni, tumekaa nasubiria, najua anarudi, nasubiria anarudi. Sasa nampigia simu kapokea, ananiambia anakuja. Dereva anatoa gari anaondoka. Umeona? Kwa sasa napigia simu yangu tena haipatikani.
Dereva anakuambiaje?
Dereva anasema eti kwamba hamjui kondakta.
Wakati mwanzo alikuwa
Na mwanzo walikuwa wanaongea wote, walikuwa wanaongea kipindi ataka kutoka yule, wamekaa pale sana wanaongea mbele pale.
Hivi mama, unazungumzaje tukio hilo ukiwa kama abiria?
Nalizungumziaje? Ila huo ni wizi. Huo ni wizi. Haiwezekani yeye konda dereva aseme hamjui nani? Konda wake itakuwaje?
Na huyo kondakta ulimuona? Huyo kondakta ulimuona?
Mimi sijamuona, mimi nimepandia Mbagala rangi tatu.
Baada ya kusikia malalamiko hayo ya abiria huyo pamoja na abiria wengine, waandishi wetu walisubiri dereva asimamishe gari, kisha wakamhoji kuhusu kilichotokea na wapi alipokwenda kondakta wake.
Kondakta simfahamu. Mimi kondakta simfahamu.
Sasa ilikuwaje mpaka anaokota pesa wakati umfahamu?
Yule kondakta kuna rafiki yangu au jamaa ambaye nilikuwa nafanya naye kazi anaitwa Jafari. Akaniambia mimi leo nimechoka, ila huyu kesho utamsha naye gari hadi pale Kiponza. Sawa bwana. Kwa hiyo nilipokuwa aliponikabidhi kijana nafanya naye kazi, lakini hela zangu kwa kila tipu nachukua. Ndio maana kwa sababu mtu ambaye sio mfahamu, sijawahi kufanya naye kazi, huwa hela yangu nachukua tipu mbele, hela zangu zote za kutwa nzima hizi hapa ninazo. Kwa hiyo kipindi hata nakabidhiana simu na kondakta huko, hapana sasa mimi sijajua makubaliano yamekuwa vipi. Pale rangi tatu akaniaga mimi nenda zangu chooni, toka kwenye foleni. Nikafika stendi mimi nikasimamisha gari na msubiria yeye kaenda wapi? Kaenda uani. Baada ya kukaa muda mrefu abiria sasa baadaye mbona utoe gari? Lakini hakujua kama mimi namsubiria nani kondakta. Mimi nilipoona muda unakwenda, ikabidi mchukue mpiga debe mwambie bwana twende mpaka rangi tatu, nani mpaka mwisho wa safari. Nikirudi wapi nitakutana naye wapi? Sasa hapo ndio wakati huyu bwana naondoka na gari, ananiambia bwana mimi nilimpa kondakta hii ni simu. Lakini kondakta kwa kweli mimi nilikabidhiwa na mtu simfahamu na hela yangu wanachukua tipu mbele kwa sababu sio mtu ambaye anafanya naye kazi kila siku.
Sasa wewe ukiwa kama dereva uliyekabidhiwa gari, unalizungumzaje tukio, utamsaidiaje abiria wako ambaye mpaka dakika hii ameshabia?
Nijaribu kumpigia yule bwana mdogo ambaye unikabidhi huyu dogo. Bwana fulani kwake unakufahamu. Kwa hiyo kama utampata yule pale ndio itakuwa msaada kwake kufanyaje? Hatupo ushirikiano wa kumpata huyo dogo ambaye kwa Jafari.
Sasa unasemaje kama swala hili labda likienda polisi ili polisi waweze kuliweka vizuri?
Ndio maana polisi nimwambiaje, hii ni gari. Gari haiwezi kutoka nje ya ruti. Aende pale polisi akaripoti, achukue namba ya gari, akatoe statement yake, basi mambo mengine yataendelea.
Lakini
kusimamisha gari wakati gari ya mtu anatakiwa ipeleke hesabu ya mtu, ule mtu anaokwenda mimi nitalipana nani? Kwa sababu yule mimi sijakuja kusema sijakuja kusema pengine nimemchukulia simu mkononi, wamekabidhiana yeye na kondakta. Mimi siwezi tukio kulifahamu.
Lakini swala hilo linasema lifike polisi kwa sababu
Sasa aenda akasteti
bila kushtaki, inabidi gari yenyewe iende polisi, uipeleke polisi kwa sababu tukio limetokea ndani ya gari.
Baada ya majibu hayo ya dereva, abiria wakachachamaa na kutaka gari lipelekwe kituo cha polisi kwa hatua zaidi, ambapo abiria aliyechukuliwa simu yake naye alieleza ni simu ya aina gani iliyochukuliwa na ina thamani gani.
Simu ilikuwa ni Infinix Smart 5.
Thamani yake ni shilingi ngapi hivi?
Mimi nimenunua 230,000 dukani mpya.
Sasa umeamua kuchukua uamuzi gani mwenyewe?
Lazima niende nikaripoti gari polisi, sababu dereva lazima amjue konda wake.
Hatimaye gari hilo likafikishwa katika kituo kidogo cha polisi cha Mazi jijini Dar es Salaam, ambapo wahusika waliojiwa, kisha dereva akaamriwa kupeleka kwanza abiria, kisha kurudi tena kituoni hapo kwa hatua zaidi za kisheria. Mtazamaji, na hilo ndilo tukio lililotokea hivi karibuni baada ya kondakta huyo kuwazima simu kutoka kwa abiria wake, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hakufanya kile ambacho alitakiwa kufanya. Aliamua kutimka na simu ya abiria na kutokomea kusikojulikana. Na hiyo ni taarifa kutoka hapa Global TV Online. Kwa updates zaidi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.